Kila siku serikali na mashirika binafsi yanapaza sauti kwa jamii kuacha vitendo vya ukatili wa kijinsia, wakitoa elimu kupitia mikusanyiko mbalimbali, lakini bado vitendo hivyo vinaendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali nchini. Mkoa wa Manyara unaotajwa kushika namba 2 kwa ukatili wa kijinsia na namba 1 kwa ukeketaji wa watoto na wanawake umekuwa na mfululizo wa matukio ya kutisha ya ukatili.
Cha kwanza, tutoe taarifa. Tuna viongozi wa mitaa. Kama ni shuleni, kuna mwalimu wa darasa, kuna mwalimu wa zamu, kuna mkuu wa shule. Mtaani tuna mwenyekiti, tuna mjumbe, tuna vituo vya polisi, kuna afisa ustawi wa jamii. Tutoe taarifa. Kingine, tusikubali zile suluhu, tusikubali wakina mama kufanya suluhu. Baba anakuambia kuna wageni wanakuja, hebu msikilize. Usikubali hizo suluhu ndogo ndogo, ndio zinazokuza haya maradhi.
Kuna watu wanakamatwa, baada ya muda mnasema mnaenda kumalizana kinyumbani. Uongo kweli? Kuna watu hawafungwi kwa sababu ushahidi hamtoi, kwa sababu amebakwa na mtoto wa baba mkubwa, amebakwa na mtoto wa shangazi, mnasema hili tunalimaliza kinyumbani. Hiyo ni sawa? Sasa mnamalizaje kinyumbani kama mtoto wako amekufa? Lazima tukatae. Mtu yoyote anayebaka tusimvumilie, tusimfiche, mtoeni akafungwe, kwa sababu hata ukimvumilia atakubaka na wewe.
Besa Labu, mwanamke mwenye mtoto mchanga wa miezi 3 ambaye alizaliwa kabla ya miezi 9 kutimia, yaani njiti, katika kijiji cha Mandi, kata ya Dabil, wilaya ya Babati, anasimulia alivyovamiwa usiku wa saa 6 nyumbani kwake na kubakwa na mtu aliyemtaja kwa jina la Bernardo.
Baada ya kuvunja mlango tukawa tuligombana, baadaye akanifanyia ile kitendo kibaya. Baadaye akakimbia nilivyoanza kupiga yowe. Saa 6 usiku niko mwenyewe na mtoto. Sasa hivi ana miezi 3. Namjua anaitwa Bernardo. Alivyokimbia baadaye akawa kuna siku akarudi tena akawa ananitishia tena, ananiambia wewe hutaniweza. Ndipo nikashindwa sasa, nikasema hela sina, nitafanyaje, bora tu ninyamaze. Mpaka leo ndo nikanyamaza. Taarifa tulishatoa polisini na arabi tunazo. Arabi sasa hivi iko kwa mtendaji. Hajashikwa mpaka sasa hivi, lakini yupo. Yeye si jambazi sasa anashindwa na kila mtu. Kila mtu ukimwambia mkamate, kila mtu anaogopa. Maana yake yeye tabia yake ndo hivyo, kuvunja manyumba za watu hapa Mandi. Na huyu mtoto alivyozaliwa alikuwa na miezi 7.
Manyara bila ukatili inawezekana. Tanzania bila ukatili inawezekana. Tuchukue hatua. Jina langu ni John Walter.